Kampuni ya mtandao wa Facebook leo wamekutana na Rais William Ruto katika Ikulu ya Nairobi, lengo likiwa ni kusaidia watumizi wa mtandao kupata fedha kupitia Facebook. Rais William Ruto akihakikishia kuwa sharti vijana wachukue fursa hiyo na kujiruzuku.
Rais William Ruto leo hii alipatana na kikosi cha kampuni ya mtandao wa Facebook kujadiliana kuhusu jinsi watumizi wa mtandao huo watapata fedha ili kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi nchini. Rais William Ruto akizungumza na kongamano katika Ikulu ya Nairobi, aliwahimiza Wakenya wengi kutumia fursa hii kwa kuwa itakuwa bure bila malipo yoyote.
I've now gotten a commitment from Clegg and the Meta team that by June, all our creators will now have an opportunity to really monetize everything that they do in that space, put ads, make sure they can access Instagram, commerce around it. And it speaks to our bottom-up economic transformation agenda on making sure that we give everybody a chance right from the bottom.
Rais aidha aliongezea kuwa watafanya juhudi zaidi kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata fursa ya kuingia katika mtandao huo na kutumia talanta zao vizuri.
The monetization exercise is also going to be available on M-Pesa. I think many people have been wondering, how do we do this? Because not many of our content creators have credit cards or other instruments, financial in nature. But I was very happy to hear that the team from Meta have already carried out experiments and that it works.
Rais wa mtandao huo Nick Clegg alisema kuwa wanataka mtandao huo uwe na lugha tofauti tofauti ili kuwasaidia wale ambao hawaelewi Kimombo au Kiswahili.
You, creators, entrepreneurs, people coming up with great new ideas about how to use generative AI to build new businesses, you will be able to access our underlying foundation models for free.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.